Sasa wale wenzetu wale wakubebwa na marefa kule hawawezi, kuna baridi kali, wataumwa TB. Kwa sababu kule baridi hii kali unaweza kuumwa TB kwa sababu inagonga kwenye mapafu. Ndio maana wakaamua kujisalimisha warudi chini wapate joto.
Wanasema ukiona Yanga ipo juu ujue Simba hajacheza. Maneno hayo yalitawala sana.
Unajua mtu mjinga siku zote anakuwa na maneno fulani hivi ya kujifurahisha. Kwa sababu sisi tuliwapa fursa klabu ya Simba wakae pale juu ili siku zinaenda zikifika bado kama mechi 6 ligi ishe afu tukae sisi wenyewe. Lakini kwa sababu jeuri imekuwa nyingi tumewatoa. Alafu mimi kuna jambo moja nimewahi kulisikia katikati kwa ligi yetu ya Tanzania katika ukanda wa bara la Afrika ipo nafasi ya 4. Wewe kama mwandishi wa habari, hizi taarifa zimetolewa na Kafu au zimetolewa watu binafsi kwa maoni yao wao? Wewe unavyoona kwa ligi ya Tanzania ni ligi bora katika ukanda wa bara la Afrika.
Kwa mujibu wa taarifa zilizotoka zinasema hivyo.
Na wametoa Kafu au watu tu maoni?
Taarifa zikisambaa nyingi maana zimetoka sehemu husika.
Mimi nina mashaka na hili swala kwa sababu sisi tumepokea, kwa sababu nyinyi waandishi mmeshatuambia na nyinyi ni watu wa habari, mnafuatilia habari. Sisi hatufuatilia habari, si kazi yetu kupokea tu. Na tulipopokea sisi tumeshukuru kuwa ligi yetu ipo safi, na kweli nikiangalia ligi inavyokwenda ligi ipo safi. Lakini kwa kitu ambacho nimekuja kukiona jana na wasiwasi, kwa sababu mpira wa jana yule refa tangu nimezaliwa mpaka kufika umri huu sijawahi kumuona refa kama yule. Madudu yalikuwa mengi, upendeleo ulikuwa mkubwa. Yaani hizi timu ndogo zinapambana kusajili, tena wanasajili nje ya nchi, walete upinzani kwenye ligi, lakini marefa wanaangusha hizi timu ndogo. Na sio timu ndogo, zile ni timu kubwa. Kwa sababu wanasajili nchi tofauti tofauti. Wanasajili nchi tofauti tofauti. Hatuwezi kusema timu ndogo. Zile ni timu kubwa. Zile ni timu kubwa, lakini wao wanasema hizi ni timu ndogo kwa sababu ya Simba na Yanga, lakini mimi kusema zile timu ndogo siamini, kwa sababu wanacheza mpira mkubwa. Nikipiga mahesabu Simba zaidi ya mechi 10 magoli yao ya utata ya ubaya ubwela, lakini kama sheria ingetumika leo Simba yupo nafasi ya 7, na ninaweza kukuhesabia hizo mechi ambazo marefa na wabeba Simba wanaharibu.
Yaani kama sheria ingetumika
Sheria ingetumika vizuri, Simba angekuwepo nafasi ya 7. Naanza kukuhesabia mechi ya Dodoma Jiji, refa yule jamaa mweusi yule. Yaani yeye anachokitaka ufike tu mpira kwenye boksi, utamuona mkono anafanya hivi, imeshafunikwa hiyo penalty. Ndio staili zao. Mechi nyingine ya kule Kigoma ziliongezwa dakika 9 kama ligi ya Saudia. Lakini ligi ya Saudia zikiongezwa dakika 9 zinakuwa 9 zile zile. Lakini kama Simba hajapata goli na refa naye anaongeza za kwake. Wakati wenyewe wazungu walioanzisha huu mpira dakika 90, dakika 3 nyongeza, kwa sababu mchezaji unapomchezesha dakika 115 sio sheria, anachoka. Unaona? Sasa marefa wanaharibu ligi ya Tanzania na tunaambiwa hii ligi ni bora, ligi ya 4 ya Afrika. Sasa je, watu, sababu huu mpira unaonekana dunia mzima, wakiangalia hii ligi jinsi wanavyochezesha hawa marefa, watakuja kuamini hii ligi kweli ni ipo nafasi ya 4? Kwa sababu ukiangalia kama jana, yeye ni kukawa kadi tu za njano, wa Simba wapati, wanapata tu wale jamaa Singida kadi tu, kadi tu. Ina maana unapopewa kadi wewe unacheza kwa tahadhari. Ukifanya kosa kidogo mpigwa nyekundu. Yaani hilo nakuzorofisha. Ndio jana yule refa alichokifanya. Yaani unapocheza na Simba usicheze ndani, usikabie nyuma, kabia kama walivyofanya wale watoto. Wale watoto na yule kocha raia wa Kenya ametumia mfumo wa Mourinho, wanacheza na Barcelona, klabu bingwa bara la Ulaya. Wale walikabia nje ndani ya 18, yani tungekuwa maeneo ya baharini tunaitwa deep sea. Deep sea ni sehemu yenye maji makubwa. Wao ndo walikabia nje kabisa deep sea. Ina maana Simba pale hawezi kupata penalty. Na yule kocha alishatambua nikikabia nyuma Watapata penalty. Yeye akaenda deep sea akakabia kule, ina maana kule hakuna cha penalty. Refa akafanya manjonjo mengi sana jana mpaka anapewa kadi. Mimi tangu nimezaliwa sijamwona refa ameshika kadi mikono miwili, kama ameshika bango, kama kashika bango la maandamano, kashika hivi kadi mbili, huku njano huku nyekundu. Wewe tenge umezaliwa wapi umeona hadi Ulaya? Yaani refa alikuwa na hasira, kwa nini goli halipatikani? Yaani refa anakuwa na hasira, kwa nini timu hii haipati goli? Wakati kipindi cha nyuma mimi nishawaambia Simba, hii timu hii hakuna timu hapa, hii ni timu mbovu. Hapa kuna timu, hii ni timu mbovu. Hii inasaidiwa tu na marefa yetu, hakuna kufichana. Kila Mtanzania jana mpira ameuona. Sasa angalia kilichofanyika. Yule golikipa ameuchukua mpira, anajifuta jasho usoni kwa sababu lile jasho likiingia kwenye macho haoni mbele. Yeye pale pale kadi. Wakati hapa Musa Kamara tunamuona anapoteza mpira tena kiujeuri mkubwa sana, lakini hata kadi ya njano hapewi.
Wameongea sana watu kwamba haijaitokea kuona kipa anapewa kadi nyekundu kwa sababu ya kuchelewesha mpira.
Na kweli hajawahi kutokea, ni jana tu baada ya kushindwa penalty wale vijana wanakabia juu. Ndio kaona ngoja huyu kipa nimtoe kadi nyekundu akae golikipa mchezaji wa ndani, na hata hivyo goli halijapatikana. Ile ni timu mbovu. Angalia sasa huyu Mpanzu amekimbia na mpira akapiga cross safi ndani ya box. Angalia timu ikiwa mbovu. Yule anaitwa Muteba sio nani sijui. Muteba huyo ndo kaupata mpira. Anataka kupiga, Ateba anataka kupiga. Steven Mukwala sijui ametokea wapi akauzuia na ugoko. Kacha! Ngome imetoka nje.
Akaokoa.
Akaokoa. Ile ni laana ile, magoli ya wizi. Yule imeletwa na Mungu. Na hata swala la Sasambi, mashabiki wa Simba wanamlaumu sasa, anaitwa Sasambi eh? Chasambi. Chasambi anakosa.
Wanasema lile duka lile sasa hivi.
Lile sio duka. Kwanza Chasambi bado ni mchezaji mzuri, anatafuta maisha na anaitumikia Simba kwa uweledi mkubwa na ana mapenzi ya Simba. Magoli kama yale hata Ulaya tunaona wanajifunga. Juzi nimeona Saudia kule timu moja inayocheza Ronaldo na timu gani sijui, golikipa anampiga chenga kipa akajukwaa. Kachukua jamaa akafunga, ni magoli ya kawaida. Ila mimi ninalaumu zaidi Musa Kamara.
Musa Kamara.
Ndo mwenye makosa, sio Sasambi. Ila Watanzania wana tabia moja. Wewe mzawa wa hapa kupenda kuwapendelea walowezi. Maana mlowezi unajua ni mtu aliyokuja, ni mgeni katika mji ule, mlowezi.
Mlowezi.
Lakini wenyewe wazawa pale hawapendelewi. Leo vijana wote wa Tanzania wanamlaumu Sasambi kwa sababu kazaliwa Morogoro. Ila angezaliwa Burkina Faso, angezaliwa sijui wapi, wasingemlaumu. Kwa sababu kosa la Sasambi hamna kosa. Mpira amerudishiwa Musa Kamara. Pale kuna vitu viwili ilibidi afanye. Hata mimi mpira ule siwezi kufungwa. Unauweka kwenye kifua, unautuliza, unauweka chini, unaupiga. Ukiona ule mpira unakuja kwa kasi, luka ukugonge. Sababu pale kulikuwa hamna forward yoyote, ungemgonga mgongoni, mpira unawekwa chini, unatolewa. Lakini pale Sasambi hana kosa.
Na hii kwa kipa ni kama mara ya pili hata ile mechi ya dabi aliweza kuzuia mpira ambao angewacha kutoka nje na ikawa haina shida yote.
Sio mara ya pili wewe umeona ile kwao huko alipewa mpira akauzima. Wewe tafuta kwenye mtandao utaona. Akauzima akaona uchezea. Akaja forward wa timu pinzani kamnyang'anya akafunga. Yaani ile yule jamaa ndo kawaida yake. Kwanza yule sio kipa. Ila kwa sababu watu wa Simba wana majungu na watoto wao wa ndani hawa, yani wanawekea wivu vijana wa ndani kama kina Manula wanaponunua magari mazuri, wanapojenga nyumba nzuri, basi kiongozi anakuonea wivu. Kwa nini huyu mtoto anapata hela nyingi wakati mtoto ana kipaji? Iwe kwa akili yako umwache Manula umchukue Musa. Musa yule ana hadhi ya kuchezea Ndanda, sio Simba.
Lakini anaongoza kuwa na clean sheet.
Krishit ndo nini? Krishit zote za wizi tu zile. Kwa sababu angalia kule Pamba, kona imepigwa, wenyewe Simba wamegongana wenyewe kwa wenyewe. Refa anakuambia sio goli. Hizo krishit zingetoka wapi wakati goli zinakataliwa? Zile krishit zote za wizi. Hakuna hata krishit moja pale ya halali. Zote ni za wizi tu na magoli yote kama unavyoona ya wizi. Simba jioni dakika 105 mpira unachezwa. Wewe mpira gani unacheza dakika 105? Huko kwenye Ulaya tunaona zimezidi dakika 5.
Na zikifika dakika 5 mpira umeisha.
Konde Boy, yule Ladack Chasambi, wanasema kwamba yule pale ni duka kwa sababu aliwahi kutamka maneno ya kwamba anamkubali Max Nzengeli, kwamba ile kauli aliyotamka ndio inamhukumu mpaka sasa hivi wamemvalia njuga.
Haya ni maneno ya wajinga, watu wasioenda shule. Sababu mjinga ni mtu asioenda shule. Kama wale mashabiki wa Simba ni wajinga, sio watu wa kuwasikiliza. Kwa sababu wenzetu weupe wazungu, kama anafanya kosa, kama kafanya jambo, anasema tu mimi nimefanya hivi. Sasa Chasambi hawezi kuficha ukweli wake, aseme mimi namkubali modo wangu au Kibu Dennis, wakati Kibu Dennis sio mchezaji wa maana, ni mchezaji tu wa kuchekesha, kama ameenda posta kuchekesha watu apate hela ya kula. Unaona bwana? Sio mchezaji wa kumvutia huyu nani Chasambi, lazima mtaji Nzengeli kwa sababu mapigo yake nayaona. Sasa kwa nini unamlazimisha antaje unaotaka wewe? Mapenzi ya mtu huwezi kuyalazimisha. Mapenzi ya mtu huwezi kuyafanya nini? Kuyalazimisha. Lazima mtu mwache huru, atake afanye anachokitaka. Asikeuke sheria tu, kama vile alivyosema mimi nampenda Nzengeli, ni sahihi. Hata mimi vile vile katika ligi ya Tanzania nampenda Mkane. Huwezi kunizuia kusema mbona hujanitaja Khalid Aucho? Mimi ndo nampenda Mkane, huwezi kunipangia. Unaona bwana?
Lakini wanasema kwamba wengine wanalalamika kwamba kwa nini wamlaumu huyo Chasambi ikiwa Che Malone amewahi kufanya makosa ya namna hiyo mengi tena katika michuano mikubwa zaidi ya michuano kama wa jana.
Ndio maana nikasema kwamba Watanzania waliokuwa wengi wanawapenda wageni kwa kutaka sifa tu. Kwa huyu mgeni akirudi kwao sema, ah, Tanzania bwana ungwana. Kila nikifanya kosa mimi silaumiwi, lakini akifanya mzawa analaumiwa. Sababu makosa mengi amefanya huyu nani huyu Shamaloni Kondo, mengi tutende makosa ya uhakika. International zile mechi kachoma nyingi tu. Sasambi kachoma moja tu juzi. Sasa Simba kinachowauma zaidi sio Sasambi. Huku mtaani huku alikuwa anatamba, si tunaongoza ligi, ligi imeisha. Wanatengeneza makopo wanasema hili ndo kombe letu. Unaona, ndo kitu kinachowauma. Sasa kama ni hivyo, uongozi wa Simba uende kwa uongozi wa Yanga, kwa sababu hao wote ni watani, marafiki, hao watu hawana uhadui. Waende kwa injinia. Injinia ni kijana. Waende wamwambia, bwana injinia, sisi tunakukopa pointi. Tunazikopa hizi pointi ambazo wewe unazo. Tunazikopa tuchukue sisi, alafu wewe uwe nafasi ya pili, si tuwe juu, kwa sababu wale kule juu wanapapenda wataki kutoka. Sasa waende kwa injinia wakakope zile pointi wakainazo wao.
Itawezekana sasa?
Injinia anakubali, atawakopesha. Hata mimi naunga mkono akiwakopesha wakai kule juu. Muda ukifika si tutawafunga. Tukishawafunga zile pointi ndo zinakuwa za kwetu. Alafu tunaangalia nani yupo juu. Hiyo vitu vinawezekana tu. Vinawezekana wakakopi pointi kwa injinia. Si mashabiki wote Tanzania tutakubaliana wakopeshwe. Hakuna kitu ambacho kikopwi. Hela yenyewe inakopwa tena benki kuu pana ulinzi na kila kitu, lakini watu wanaenda wanakopa wanarejesha, wanakopa wanarejesha. Hata Simba ana uwezo kwenda kukopa pale Jangwani zile pointi wakapewa ili wakae kule juu. Kule juu si kuna raha? Wakakope.
Na maisha ya Chasambi unaona yatakuwaje ndani ya Simba ikiwa Kijili alifichwa, amekuja kuonekana juzi tu katika mechi ya CRDB Bank? Unaona sasa Chasambi naye ataenda kuwa katika hali kama aliyokuwa nani Kijili.
Chasambi hawezi kuwasilika kwa sababu Chasambi analipwa mshahara. Hata sipocheza mshahara si unaingia. Kwa nini anacheza Simba kwa ajili ya nini? Si mshahara. Yeye anafungua duka lake Buguruni, vifaa mapikipiki anauza. Hata kiwekwa benchi mshahara unaingia. Yeye anacho pale sio kucheza, angalie hela. Sababu Chasambi umri wake ni mdogo, sijui ana miaka 19. Kama Simba pale kika miaka miwili sinakuwa 21. Anatafuta timu nyingine aenda kucheza, maisha yatakuwa mazuri tu. Hata yule nani Kajili anaitwa nani? Kejeli yule, Kajeli eh? Kijili. Yule maisha yake mazuri kwa sababu ni kijana, anacheza mpira mzuri, ana spidi, unaona? Akikaa Simba mkatabu kiisha anaenda sehemu nyingine, hamna tatizo, maisha yanaendelea kwa sababu Simba wagawi riziki. Wao wenyewe chimba chumvi tu, wanategemea Mungu na wao wapate hela ya kula. Hawezi kuathirika kwa ajili ya Simba. Kama wao Simba angekuwa anagawa riziki jana, si wangeshinda? Wangeshinda wakakaa kule juu, lakini maisha yule kijana ataendelea kama kawaida, atakula bata na kila kitu. Na kama akiomba msaada, sito aweke namba pa tumchangie kila kitu. Hela zipo tunawachangia. Sababu si wote wa Tanzania.